Na mfuatiliaji wa Snadareal TV, leo hii tuko hapa maeneo ya Jineri na sehemu hii inaitwa Village Food. Ni kuelekea maadhimisho ya Mei Mosi kitaifa yanayofanyika mkoani Singida, lakini pia kuelekea Kuku Festival, na hapa ni eneo maarufu kwa ajili ya kuchoma kuku wa kisasa. Singida inafahamika na Singida ni maarufu kwa ajili ya kuku, lakini leo hii tumekusogezea kuku ambao wapo hapa Village Food. Na kusiendelea kuungana na Snadareal TV. Lakini hapa mkuu wa mkoa wa Singida atatembelea eneo hili kwa ajili ya kujionea maandalizi kuelekea Kuku Festival, maandalizi ya Mei Mosi 2025 mkoa wa Singida. Lakini pia hapa tutapiga story mbili tatu na wachoma kuku wa eneo hili la Village Food. Brother, karibu. Utajitambulisha majina yako, utatuambia kuelekea msimu huu wa Kuku Festival, nyie mmejiandaje?
Sisi tumejiandaa vizuri kupokea hii siku ya Mei Mosi. Siku ya Mei Mosi tumejiandaa vizuri sana, na Puma Festival wanajitahidi sana, tunashirikiana kifupi kuhakikisha wananchi wanapata huduma.
Wageni sasa, wageni kutoka mikoa yote Tanzania, wewe una yapi ya kuambia?
Wageni, mimi na mengi sana ya kuambia. Singida kuna mambo mengi sana. Kuna kuku wa kisasa ambao piwa, kuna mayai ya kienyeji, kuna vitu vingi sana watakuta
Hebu tuonyeshe kuku mmoja hapo, namna ambavyo mmemkaanga ambaye yuko tayari sasa, tuelezee.
ambao yuko hawa tumewaweka sasa hivi ambao wako tayari kabisa bado, ila hawa wako sasa hivi wanaelekea kuiva, yani wanaelekea kuwa vizuri kwenye maandalizi ili iweze kuliwa.
Naam. Lakini pia sisi binafsi nawapongeza kwa namna ambavyo maandalizi mnayafanya na mnavyo.
Manager.
Hapa niko na sales manager atajitambulisha majina yake, lakini pia tutapiga story mbili tatu kuelekea Kuku Festival. Karibu sana.
Asante sana. Majina yangu kamili ni Hussein Mohamed Shio, ni marketing sales kutoka kampuni ya Puma Harvest. Sisi tunahusika na uuzaji na usambazaji.